Azam na KMC waga inakuwa ni moja kati ya game nzuri sana kwa sababu ya falsafa ya timu zote mbili. Wanakuwa huru kwenye kucheza na especially Maulid mara nyingi namuona kama waga na point ya kutaka kuprove kwa waajiri wake wa zamani. Lakini ukiachana na hiyo pia the way ambavyo wameitengeneza sasa hivi KMC inavyocheza, inacheza katika namna ya kuvutia. Miongoni mwa timu ambazo zinacheza mpira mzuri wa kuvutia pia KMC wamo. Ushindani waliokuwa nao licha ya kwamba wamepoteza magoli ya msimu uliopita kwa Waziri Junior. Sijajua ni ilikuwaje kushindwana katika namna gani, lakini at any cost walitakiwa waangalie namna ya kumbakisha, kwa sababu kwenye timu kama hizi ukishakuwa na mchezaji ambaye anakupa idadi zile za magoli, it's obvious anakuhakikishia usalama wa kubaki kwenye ligi na mara nyingine kumaliza katika sehemu nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sijui nani ataenda kuvaa viatu vyake kwa msimu huu, kwa sababu hata kabla ya yeye watu hawakujua kama yeye angeweza kuziweka hizo idadi za goli akiwa na KMC wenyewe. Kwa Azam hiyo it's a must win, haina maneno mengine. Hiyo it's a must win. Umeshapata sare mbili, kinachofuata unatakiwa ubadilishe hizo sare kuwa ushindi, kwa sababu so far tayari mwenzio au wenzio wakishinda by 100%, tuseme kwa mfano kama Singida ambaye tayari anaongoza ligi akiwa na alama 12, maana yake tayari kuna alama 4 ambazo umezidondosha, utakuwa nyuma yake whatever the case kutokea sasa kwa michezo utakayocheza. Yule kacheza michezo minne, yeye kacheza michezo miwili. Kwa hata ukifidia hiyo michezo miwili, let's say ukashinda yote, bado utakuwa nyuma kwa alama 4. Kwa hiyo haupaswi kuendelea kudondosha alama nyingine. Utajikuta unatoka kwenye mbio za ubingwa unaanza kuingia kwenye mbio za top 4 sasa. Kwa hiyo hii ni must win na unatakiwa uanze kubuild momentum kuelekea kwenye mchezo. I think mchezo wake wa 4 tu anacheza na Simba. Kwa hiyo unatakiwa uanze kushinda hapa sasa hivi ili utengeneze hayo mazingira ya morali kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Ikitokea sare ya tatu mfululizo, kauli lazima zitaanza kuwa tofauti, maneno yataanza kuwa tofauti. Wao wenyewe kwa wao nadhani wataanza kujidoubt wenyewe kama huu msimu tunaweza kweli kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia, kwa sababu msimu huu watu wanategemea Azam awe title challenger moja kwa moja na sio kuwa nafasi ya pili labda kugombea nafasi ya pili. Wanategemea labda Azam ataipeleka hiyo title to the wire huko kwenye mpaka mechi ya mwisho, kama akikosa basi hiyo mwishoni kabisa, lakini sio kugombea kwenye nafasi ya pili. Sasa kama ukiwa unaendelea kudondosha alama, kwa sababu kwa Azam kupata sare maana yake ni kudondosha alama mbili. Kwa sababu kama uchezi na Simba au kama uchezi na Yanga na wewe ni Azam, watu wanaamini kwamba huo ni mchezo ambao unatakiwa ushinde, yani you are favorite to win. Kwa sare maana yake wewe umedondosha alama mbili, uliyecheza naye kagain alama moja kutokea kwako ya.